Katibu mkuu wa Baraza la Usalama nchini Iran, Ali Larijani, anasema kwamba wa Magharibi wanapaswa kutambua kuwa Iran haiogopi vita. Katibu wa Baraza la Usalama la Iran, Ali Larijani, amethibitisha tena dhamira ya Teheran kushiriki katika mazungumzo ya kidiplomasia, huku akionya kwamba mazungumzo ya maana yanaweza kusonga mbele tu endapo Marekani na Ulaya zitakubali kuwa mashinikizo na vitisho vya vita haviwezi kuwatisha wananchi wa Iran. Katika mahojiano ya hivi karibuni na tovuti ya kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Ayatollah Ali Khamenei, Larijani alisisitiza kuwa diplomasia inaendelea kuwa nyenzo kuu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, lakini ni pale tu linapofanyika kwa nia njema. Ikiwa watafanya kwa nia ovu, sisi wala hatuogopi na hatuwezi tukaendelea na namna kama hiyo, anasema Larijani. Anaongeza kuwa ushauri wangu siku zote umekuwa kwamba Iran kamwe isiachane na diplomasia kwa sababu diplomasia yenyewe ni chombo. Aidha, anasema kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran pia amesisitiza kwamba bendera ya mazungumzo lazima ibaki mikononi mwetu na lazima tuwe na msimamo huu na ni msimamo sahihi kabisa. Hata hivyo, Larijani ameonya kuwa mazungumzo hayawezi kufanikiwa ikiwa madola ya magharibi yatachukulia kama kisingizio cha vitendo vya uhasama dhidi ya Iran. Amebainisha kuwa kauli za viongozi wa nchi za kimagharibi kuhusu kuilazimisha Iran isalimu amri tayari zimeonyesha kuwa hazina mashiko. Katika vita hivi wao wenyewe waligundua kuwa wa Iran si watu wa kusalimu amri, anaongeza Larijani. Aidha, anasema Iran imepoteza imani zaidi na Marekani na washirika wake katika wiki za hivi karibuni. Mnamo Juni 13, utawala wa Israel pamoja na Marekani ulitekeleza shambulio la kichokozi dhidi ya Iran na kuua makamanda waandamizi wa kijeshi, wanasayansi wa nyuklia pamoja na raia. Chini ya siku 10 baadaye, Marekani iliingia rasmi vitani kwa kushambulia kwa mabomu vituo vitatu vya nyuklia vya amani ambavyo vilikuwa chini ya ukaguzi wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA, hatua iliyokiuka mkataba wa kimataifa wa kuzuia kuenea silaha za nyuklia NPT. Vituo hivyo ni pamoja na kile cha Fordo, kituo cha Natanz, lakini pia na Isfahan. Hata hivyo, vituo hivi licha ya kushambuliwa, hakuna athari kubwa ambazo zimetokea kutokana na mashambulizi hayo. Mashambulizi haya yalijitokeza wakati ambapo Iran na Marekani kwa upatanishi wa Oman zilikuwa zimefanya duru tano za mazungumzo ya nyuklia yasiyokuwa ya moja kwa moja tangu mwezi Aprili na zilikuwa zinajiandaa kwa duru mpya ya mazungumzo mjini Muscat mnamo Juni 15. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa Iran kujiondoa kwenye mkataba wa kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia NPT iwapo mashinikizo dhidi yake yataongezeka, Larijani amesema uwezekano huo umekuwepo daima. Larijani pia amekosoa juhudi za Ulaya za kufufua kile kinachoitwa mfumo wa kurejesha vikwazo, snapback mechanism, na kusema hatua hiyo itadhoofisha ushirikiano kati ya Iran pamoja na mataifa hayo ya magharibi ambayo yanaona wao ndio wenye mamlaka ya kumiliki kila kitu katika ulimwengu. Lakini anasema kwamba mataifa ya Ulaya kimsingi yanatekeleza ajenda za Marekani, jambo ambalo linayafanya mataifa hayo kuonekana ya kufuata mkumbo tu. Mfumo wa snapback unalenga kufufua maazimio 6 ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran. Hata hivyo, Ujerumani imeiambia Iran kwamba inapaswa kuwa makini katika nyakati hizi, la sivyo vikwazo vitarejeshwa upya. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Tutakujuza yanayojiri katika ulimwengu wakati wote. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.